Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Ni kama mwezi na kitu umepita tangu tumeongea na mgonjwa Hawa alipokuwa akiendelea kupata matibabu yake kwenye hospitali moja ambayo hawakuwa wakitaka tuwarekodi akiwa hospitali. Kwa hiyo baada ya kuhama hospitali na kuhamia hospitali nyingine, tumeendelea kumfuatilia. Hali ya Hawa sio nzuri, na tulijaribu kumweka kwenye YouTube ambayo tuliitumia nyuma baada ya YouTube yetu hii kupotea, na hakupata mchango kiasi ambacho kilikuwa kinahitajika. Tunashukuru Mungu, umeona clip zake nyuma. Baada ya YouTube hii kurudi, tumeweza kuweka clip zake alivyokuwa anaumwa, lakini sasa hivi hali yake sio nzuri. Na kipekee kabisa naomba niwaombe waandishi wa habari wengine wenye mitandao ya kijamii, lakini wenye media nyingine waweze kujitokeza ili kumsaidia Hawa aweze kupata matibabu. Yuko Gramba kwa sasa na hali yake kiujumla sio nzuri, kwa sababu anatakiwa kwenda Muhimbili kwa ajili ya kwenda kufanyia operation. Hapa Mwanza imeshindikana. Tunaomba tuungane twende tukamwone Hawa, tujue hali yake kwa sasa ikoje na madaktari wanasemaje kuhusiana na hali ya mgonjwa Hawa ambaye maarufu kwenye mtandao alikuwa anatumia jina la Karen. Asante sana, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, ongozana nami mwanzo mpaka mwisho wa hili ambalo limetuleta hapa hospitali ya Gramba iliyoko Kiloleni, mkoa wa Mwanza. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, tuko na Hawa na Hawa yuko hospitali, na ukweli kama hujaona kitu ambacho kinamuuma huyu dada, tukikuhadithia hivi kwenye kamera sio rahisi uelewe, lakini mimi haswa, mimi ambaye nimeona naelewa. Mimi ni jasiri sana kwenye masuala ya vidonda na nimekuwa nikisafisha vidonda sana, na hilo liko wazi kwa sababu mmekuwa mkiona, lakini kwenye kidonda cha Hawa sithubutu hata kumgusa, kwa sababu ni kidonda ambacho tumbo lake liko wazi na anawekwa gozi ndani, gozi ambayo inaingia urefu wa mita 2 unadumbukia ndani na ukitolewa unavutwa kama mtu anavuta kamba. Kwa hiyo sijui kama tunaelewa. Ameenda hivyo mpaka sasa anaenda kuzidiwa. Tunaomba tushirikiane naye ili tuweze kumuondoa kwenye hili tatizo kubwa ambalo linamkabili. Angalau basi akienda kule Muhimbili, inawezekana Mungu akaleta rehema yake na ikawa ni operation ya mwisho kabisa. Tuko naye hapa leo, bahati nzuri tumekuja tumemkuta yuko peke yake, mama ameenda kutengeneza chakula. Tutajaribu kuzungumza naye japokuwa daktari amesema tusimuongeleshe sana. Kwa hiyo tutajaribu kadri ya uwezo wake, tukiona na hawezi kuongea vizuri zaidi, basi tutaishia pale ambapo atakapoishia. Hawa, pole tena.
Asante.
Hawa, hizi pole zimeshafikaga ngapi?
Hazihesabiki, ni nyingi sana. Na mimi zimeshanichosha kwa sababu naona zinanitia uchungu zaidi. Ni kama zinanivunja moyo, naona kwamba nitakuwa mtu wa pole milele. Kwa hiyo zimekuwa ni nyingi kiukweli, siwezi kukataa mtu akinipa pole, na zimekuwa ni nyingi mpaka zimenichosha.
Pole sana, mimi nitaendelea tu kukupa pole kwa sababu sina msaada mwingine ambao naweza nikakupa. Kama leo nadhani tangu tumeonana asubuhi mpaka sasa nimeshakupa pole zaidi ya 20. Nikiangalia kidonda chako kilivyo, nikiangalia ulivyokuwa unasafishwa, Mwenyezi Mungu Bwana. Yaani ni kila wakati nasema tu Hawa pole, Hawa pole. Kwa hiyo naomba usichoke. Na kingine, mimi nakupenda sana. Yaani nakupenda kutoka kwenye moyo wangu kwa sababu kwa jinsi ambavyo unaumwa na jinsi ambavyo unajikaza na kutokumwonyesha mamako masikitiko, mimi nakwambia Mungu tu akubariki. Hebu kwa ujumla tuambie, ya mwanzo wakati tunakuombea msaada, wakati tulianza kuombea msaada, ilikuwa ni ufanyiwe operation hapa Mwanza. Imekuwaje tena Mwanza wakasema uondoke ukafanyiwe Dar es Salaam, Hawa?
Imeonekana kwamba ni tatizo linahitaji, yani inahitaji jopo la madaktari ambao ni wabobezi zaidi kwa shida ya matumbo. Na kwa Mwanza imeleta shida kidogo. Kwa hiyo madaktari wao kwa ushauri wao wameona niende Muhimbili kwa sababu wana kitengo chao special kwa sababu ya matumbo. Na wamesema kuna vitu vingi navikosa nikikaa hivi hospitali ya kawaida.
Sijui natakiwa niwe na mtu wa nutrition awe ananiona kila siku, mtu wa gastro awe ananiona kila siku, daktari wa upasuaji awe ananiona kila siku, mtu sijui wa physiotherapy awe ananiona kila siku. Kuna mazoezi natakiwa niwe nafanyiwa kila siku kwa sababu mara nyingi nakuwa nimekaa, mazoezi ambayo nafanya mimi kama mimi hayatoshi kwenye mwili. Kwa ushauri wao wakasema Muhimbili ndio hospitali kubwa, ina madaktari ambao wapo wamejitosheleza, yaani ina timu ambao hata kama ikitokea kuna dharura wao wamejitosheleza. Wakashauri niondoke.
Wako ambao tangu umeanza kufanyia upasuaji, dressing.
Kwa kweli kwa siku, maana zile gozi wanakuwa wakiwa wanazichemsha sijui wanakuwa wamezifunga vibunda. Kwa hiyo kwa siku naweza nikatumia hata vile vibunda hata 50, ambazo ukihesabu moja moja zinaweza zikafika hata gozi 100 kwa siku.
Yaani ile gozi moja kubwa unaitumia kwa siku moja.
Ndio, ile gozi moja kubwa ikishakatwa na kuchemshwa na inatumia kwa siku moja.
Kabla haujaja pa Gramba ulikuwa umelazwa sehemu nyingine ambayo walikuwa hawakutupa ridhaa ya kukurekodi ukiwa hospitali. Tulikuwa tunapata shida ya kwenda kukurekodia nyumbani kwa mtu jirani na hospitali na unarudi. Pale hospitali kwanza umekaa muda gani?
Nimekaa miezi 4.
Na kwa siku ni shilingi ngapi kile chumba?
60,000.
Na ulikuwa unafanya dressing ngapi kwa siku?
Hata mara 10.
Na dressing moja ni shilingi ngapi?
Elfu.
Ndugu zangu, wapendwa wangu, shilingi 30,000 mara 10 kwa siku moja. Lakini bado hajalipa hela ya chumba shilingi 60,000. Hata kile kidogo tulichokichanga wamekimaliza. Sidhani kama wana mia tena. Ninaomba tena jamani, waandishi wa habari mlioko Mwanza, mlioko Tanzania, mlioko popote ambapo mnaweza mkaja kumsaidia Hawa. Yawezekana kuna watu hawajamuona, wamuone tena, waangalie jinsi gani ya kumsaidia Hawa. Nahisi kama nakosa hata kitu cha kukuuliza, kwa sababu wakati mwingine nikikuangalia nasema hata kama ni shetani basi ameshachoka hata yeye, angekuacha tu sasa. Kiasi cha pesa ulizopata wakati tumekurekodi mara ya kwanza, ulipata kiasi gani Hawa?
Nilipata milioni 4 kasoro, kuna milioni 3 na point laki saba hivi nadhani.
Na sasa hivi una kiasi gani?
Sasa hivi sina kiasi chochote kwa sababu nilikuwa tunapunguza kulipa bili, mimi kula. Kwa sasa hivi kweli hakuna pesa iliyobakia.
Na unatakiwa kwenda kufanyiwa operation nyingine ambayo gharama yake ni zaidi ya milioni 10. Unawaambia nini wanaokutizama Hawa? Pole. Watu bado wanakupenda. Kuna watu hawajachoka kukusaidia. Hebu angalia mamako jinsi ambayo yuko na wewe kila itwapo leo Hawa. Nimekuwa nikikuona jasiri sana. Naomba uendelee kuwa jasiri. Kuna kitu Mungu anakipitisha kwako.
Watu ambao wananiangalia kiukweli, mimi nakuwa nahisi kama kuna watu wamechoka kunisaidia, lakini nawaomba wasinichoke. Yaani naomba wasichoke kunisaidia. Naomba yaani mioyo yao isinione mimi mzigo. Waendelee kunisaidia kwa sababu kiukweli watu wamenichangia, nashukuru Mwenyezi Mungu, walitoa ambavyo walikuwa wamejaliwa. Yaani mtu anajinyima yeye ananipa mimi. Nilishukuru sana, na zote ni jitihada zako Dafrola, nashukuru sana. Kwa hiyo naomba watu, naomba mimi msinichoke, kwa sababu sikujiombea mimi kuwa hivi. Na kwa hali ya kawaida hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuomba maradhi. Ni miaka 5 ni michache, lakini ni miaka mingi sana kwa mimi, kwa sababu nina majukumu. Natamani yaani niendelee majukumu yangu. Kukaa kitandani, kupewa pole, kuonewa huruma, naona kuna nifanya najiona mimi yaani najikatia tamaa, na sitaki kukata tamaa.
Nataka niwape moyo familia yangu, mama yangu, wadogo zangu, binti yangu. Binti yangu akikuta nafanyiwa dressing huwa ananiangalia, ananiuliza maswali mengi sana. Mpaka manesi wanamtoa nje, wanamwambia msimfanyie binti yake akiwepo, mtoeni nje. Nawaomba msinichoke, naomba muendelee kunisaidia chochote ambacho mtakuwa mmejaliwa, ili niweze kwenda Dar es Salaam nikafanyia operation, na kwa uwezo wa Mungu wote mnaoniombea, na hakika itakuwa ni operation ya mwisho. Maombi yamekuwa ni mengi sana, watu wananipigia simu, wananipa moyo, nafarijika sana. Naomba msinichoke, muendelee kunisaidia.
Kwa kweli nimekuwa nikiongea na Hawa mara kwa mara, lakini ukweli leo Hawa amenitoa machozi kwa sababu siku zote tukiwa tunaongea naye waliokaa pembeni yake ndio wanalia, na sisi tunaomrekodi tukimaliza tunakaa mahali tunalia, lakini leo Hawa akatoa machozi, ameshindwa hata kuongea. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo amekata tamaa. Tunamwombea sana asikate tamaa, kwa sababu akikata tamaa yeye na mama yake ndo atakuwa amepotea. Mama yake amekuwa karibu naye sana. Mama yake amekuwa ni mtu wa kulia sana kwa sababu ya binti yake. Na ukiangalia kwa vyovyote vile, mtoto ni wa mama na mtoto anauma jamani. Kwa hiyo lazima mama aendelee kulia na binti yake. Ninawaomba sana, punguza shilingi 100, 200 kwenye hela yako ya chakula leo, kwenye hela yako ya soda kama unakunywa soda mbili, na kuomba leo kunywa soda moja, umsaidie Hawa. Ukweli nimeona mimi akiwa anasafishwa. Nimeona jamani, ile kamba inayosukumizwa kule ndani kwenye utumbo wake, lakini kile kidonda jinsi ambavyo kiko wazi. Ukiangalia hiyo picha hapo inaonekana ni kama mtu mjamzito. Hana tumbo Hawa, lakini imebidi ajazwe hizo gozi kutokana na ile fluid pamoja na uchafu unaotokea kwenye tumbo lake asiweze kuchafuka, lakini pia kibaya zaidi unamuunguza. Najua madaktari wapo, lakini pia na Mungu yupo. Dua zako na maombi yako vinaweza vikaenda zaidi ya madaktari. Tusichoke kumwombea Hawa, tusichoke kumsaidia Hawa, tusichoke kumchangia Hawa.
Naitwa Joyce Hamington Mazige, ni mmiliki wa Home Beauty Saluni. Saluni yetu inajihusisha na masuala ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Rebet karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.